Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ninaomba nichukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi wa wana TMCS kutoka chuo cha IFM aweze kutoa neno fupi la shukrani, kutambulisha wale walioshiriki kutoka nje ya IFM, na mwisho wana kitu fulani kwa ajili yako watakukabidhi. Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kutokana na utaratibu tuliopewa, nitaanza kwa kutoa shukrani kwanza kwa Mungu kwa siku hii ya leo. Ni siku ya kipekee kwetu sisi kama wanafunzi kuweza kupata ibada hii ya kubariki vifaa vyetu vya mitihani, lakini pia kwa namna ya pekee kwa kuendeshewa misa hii na Baba Askofu Mhashamu Ruwa'ichi. Baba, tunasema asante sana. Lakini pia nipende kukushukuru wewe Baba Mhashamu Askofu kwa kukubali ombi letu na leo hii kuweza kutuongozea misa hii. Asante sana, pia tunashukuru. Lakini wana IFM wameniambia nisahau yote, lakini nisisahau jambo hili. Wanaomba nafasi hii isiwe mwisho leo, bali wanaomba tarehe 10 ya mwezi wa 6 uweze kukubali ombi lao la kuwaendeshea misa kwa ajili ya kuwaaga wahitimu ambao wanategemea kuondoka mwaka huu. Baba, baada ya hapo nitafanya utambulisho mfupi. Kwanza nipende kuwatambua viongozi wa TMCS taifa ambao wameweza kufika, lakini pia viongozi wa TMCS kanda ambao wameweza kufika. Pia niweze kuwatambua walimu wa IFM ambao wameshiriki na sisi, tunasema karibuni sana. Na pia nipende kuvitambua vyuo vya jirani, vyuo rafiki ambao vimeweza kufika siku ya leo. Tumeweza kushiriki na TIA, Mwalimu Nyerere, DMI, DIT, ITA, hiki ni chuo cha kodi na chuo cha utumishi. Kwa namna ya pekee pia nipende kutambua uwepo wa alumni. Hawa ni wanafunzi ambao wamewahi kusoma IFM wakiongozwa na mama yetu mwenyekiti wa walei parokia Mama Margaret Kongo. Asanteni sana. Pia nipende kutambua uwepo wa vyombo ambavyo vimeweza kushiriki na sisi. Kuna waandishi wa gazeti la Kiongozi na pia Radio Maria. Asanteni kwa kushiriki na sisi. Basi kwa namna ya pekee kutakuwa na zawadi ambayo imeandaliwa. Naomba ambao wameandaa hawa ni viongozi ambao walimaliza muda wao ambao wametukabidhi sisi. Naomba wajiandae kuleta zawadi hiyo kwa ajili ya kumkabidhi baba mlezi aweze kuikabidhi kwa baba askofu. Pia tunaomba kwa wanafunzi wote ambao mmeshiriki, watoto ambao mmeshiriki, kuna zawadi ambayo tumeiandaa kwa kila mmoja. Kwa hiyo kabla ya kuondoka kutakuwa na peni ambayo tumeandaa, ni zawadi ndogo lakini kila mmoja aweze kupata, na maana tukuja zikawa zimebarikiwa na baba askofu. Kwa hata kama haukufikia ulikuwa pembeni, basi kuna zawadi ambayo tumemwandalia kila mtu ataweza kupata mwishoni baada ya misa. Asanteni sana. Nikaribishe zawadi. Viongozi kamati tendaji ambao wamemaliza muda pamoja na tendaji, naomba msogee mbele.
Basi